Just a shot in the dark, unholy desire.
Okay, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Sam Digital Designer, karibu tena katika kipindi chetu cha leo. Nakwenda kuwafundisha kitu ambacho kitawasaidia hata kama uko sehemu mbalimbali hujafanikiwa, unahitaji kufanikiwa, kitakusaidia. Leo nakwenda kuwafundisha mambo manne ambayo yote hayo ukiwa nayo yanakuwa na tokeo moja la kufanikiwa. Jambo la kwanza ambalo ukiwa nalo wewe binafsi kama mwanadamu ulioumbwa na Mungu, jambo la kwanza ambalo ukiwa nalo wewe ambalo litakusaidia kufanikiwa, jambo la kwanza ni kujitambua. Unapojitambua, unapofanya kitu, kujitambua ni kufanya kitu sahihi, mahali sahihi, wakati sahihi. Kwa hiyo ukifanya kitu sahihi, mahala sahihi na sehemu sahihi, kwa wakati sahihi, kwenda na muda, hicho kitu kitakusaidia sana, utafanikiwa. Utakuwa unapangilia mambo, utakuwa unafanya mambo kwa ubora, utakuwa unafanya vitu kwa ubora, hatimaye baadaye matokeo yake makubwa yanakuja kufanikiwa. Pia napenda kuambia kwamba kama kuna kitu unakifanya na una wazo la kufanikiwa, ukikaza bidii kwenye hicho kitu kitakusaidia. Ukisema kwamba mimi binafsi natamani nifanikiwe kimaisha, alafu hujitambui mimi ni nani, unakaa zigzaga, hujielewi, unafanya kitu ambacho hujitambui, watu wenyewe kuangalia kuona uko zigzaga sana. Kwa hiyo hapo unakuwa haujafanikiwa, inamaanisha basi wewe binafsi hauwezi kujisimamia katika mambo yako. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kujiamini. Kujiamini ni nini? Kujiamini ni kufanya kitu chako pasipo uoga, pasipo kumhofu mtu, pasipo kumuona rafiki yangu atanionaje, rafiki yangu atakuaje. Hicho hapo tunaita kujiamini. Na mtu anayejiamini siku zote anafanikiwa kwa sababu huwa ana uwezo wa kufikia vitu mbalimbali kutokana na kujiamini kwake. Nikutolee mfano na mwalimu wangu mmoja anaitwa Joram Nkumbi. Joram Nkumbi alikuwa ni kijana kipindi yuko shuleni, alikuwa anatamani sana kumuona kiongozi mmoja wa serikali. Ilifika sehemu akachukua hatua, akajiamini, akasimama, akasema naenda, akaandaa na zawadi, akaenda. Cha kushangaza zaidi, Joram Nkumbi kufuatilia, ana channel yake pia YouTube, unaweza kumfuatilia pia. Huyu jamaa ukimfuatilia, aliamua yani aliwahi wakati ukumbi ndio unapambwa, akawahi ukumbini, ndipo ili kusudi tu amuone kiongozi na kusudi aweze kuongea naye, aweze kupata baraka kutoka kwa kiongozi huyo. Hatimaye siku ikafika, kesho yake akafanikiwa, akakutana kiongozi huyo na kiongozi huyo akambariki. Hivyo kujiamini kunaleta matokeo makubwa sana. Ukiwa unajiamini siku zote, wewe binafsi utakuwa unafanikiwa. Jambo la tatu ni kuchukua hatua. Kuchukua hatua ni hali ya mtu kufanya jambo alilolikusudia. Kama umekusudia, mimi binafsi nataka nimuone mtu fulani, au nataka nifanikiwe, au nataka nifanye kitu fulani. Kwa mfano Joram Nkumbi alikusudia moyoni, aliazimu moyoni mwake ya kwamba nataka nimuone kiongozi huyu, nataka nimpe zawadi hii kusudi aweze kunibariki. Na akafanya hivyo na matokeo yake ni makubwa sasa hivi. Sasa hivi ni mwalimu wetu mkubwa sana wa Kiswahili. Fuatilie sana Joram Nkumbi. Ni kiongozi ambaye ni kijana ambaye amefanikisha, yani amefanikiwa kutokana na kuchukua hatua za kimaisha. Tukiashumu zamani kipindi cha uhuru, viongozi wetu wasingechukua hatua, wasingefanikiwa, tusingepata uhuru. Lakini hatua ni jambo la muhimu ambalo linaleta matokeo makubwa sana. Na hilo ukilitumia linakusaidia. Jambo la nne ni kuweka bidii. Wakati unafanya jambo lako, hakikisha unaweka bidii. Unafanya kwa bidii. Unafanya kwa bidii, lakini sio kwa bidii tu, unafanya kwa bidii huku ukimwomba Mungu, kwa sababu siku zote Mungu ndo kila kitu. Siwezi nikasema watu wanasema, na wakati mimi binafsi namuona Mungu ndio kila kitu. Ukimtanguliza Mungu wako mbele, unafanikiwa. Ukifanya bidii, unafanikiwa. Unajua hata kwenye maandiko matakatifu yanasema kwamba Mtu asiyefanya kazi na asile. Umeona? Kuna tajiri mmoja alikuwa ana bidii sana. Alifanya vitu kwa bidii sana. Alikuwa amefanikiwa. Baadaye ikafika sehemu akasema, nitajenga ghala langu, nitaweka chakula changu, mwisho nitajipumzisha nafsi yangu. Umeona? Lakini Mungu alimwambia mpumbavu wewe, kwa sababu alimuona yule mtu hajataka, hajapenda kumuona Mungu, hakutaka kufanikiwa. Hakupenda kuona kwamba, hakupenda kumtanguliza Mungu mbele kiujumla. Rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli alipenda kumtanguliza Mungu, na ndio maana alileta matokeo makubwa sana kwenye nchi ya Tanzania. Mpaka sasa hivi Tanzania tuna mambo makubwa ambayo amefanya, ambayo wakati huu yeye hayupo yanaonekana, ni kwa sababu alimtanguliza Mungu mbele. Tunakwenda kuangalia tukio moja kubwa ambalo katika mambo yote hayo manne niliyokuambia, tukio kubwa ambalo linakukuta wewe binafsi au mtu yeyote ambaye amemtanguliza Mungu mbele na amefuata protokoli zote ambazo nimefundisha, jinsi alivyofanya hivi vitu, umeona alivyojitambua, umeona binafsi alivyojiamini, alivyochukua hatua, umeona vyote hivyo, tukio lake kubwa ni moja, ni kufanikiwa. Ukifanya hivyo, hiyo Biblia imesema kwamba mahali utakapotia mkono, Mungu asema kukubariki nitakubariki. Alikuwa na maana kwamba ukiweka juhudi, ukiazimia, ukifanya bidii, umeona, ukichukua hatua, ukijitambua mimi ni nani, anakupa, ataweka mkono, atakubariki. Kwa tukio kubwa ni kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye amefanya mambo kama haya na asifanikiwe. Nishukuru sana, usisahau kusubscribe channel yangu ienda kwa jina la Sam Digital Designer. Nifuatilie YouTube, share, like, comment video yangu kwa kila mtu. Ubarikiwe sana na Mungu.